Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mshangao. Katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo bibie Shufani alikuwa anaongea na besti yake, shosti yake wa kuitwa Sheila. Niambie tu mdogo wangu, kama nataka niwe msimamizi wa harusi yako niko tayari, huna haja kuniambia shosti? Bado sijafika kwa shosti. Ikifikia hatua nitakutajua tu. Ningependa kujua kama kuna mtu alikuwa amekuuliza chochote kuhusu mimi na Ramsey. Ye yupo, ni yule mzee Abubakar Morris. Aniulizia juu ya duka la babako la kuuza kanzu liko wapi. Kwa kushifanya kwa amechomeka earphones masikioni mwake, alipofika kumuuliza swali hili shosti yake aliona kwamba ni wakati wa kushare na Agent Kai ili naye pia asikie. Akampa earphone ya upande wa kushoto naye alikapokea na kuchomeka kwenye tundu la sikio lake. Ehe. Kabla kuongea Agent Kai akamuonyesha ishara kwamba azibe mic na ya kuongelea, Shifani akaziba haraka sana. Huyo mzee Abubakar anajua kama babako ana duka la kuuza kanzu? Agent Kai akamuuliza kwa kasi sana. Mimi sijui kwa sababu sijawahi kumwambia, pengine kaambiwa tu na mtu mwingine. Kumbe wapo wanaojua, wapo. Baadhi ya watu wanajua kati ya wafanyakazi wenzangu. Kai akamuonesha ishara ya kidole kwamba aendelee kuongea na upande wa pili. Je, maongezi yaliendaje na yakaishia vipi? Basi ungana nami katika sehemu ya 10. Tukiwa tunafika mwisho wa msimu wa kwanza, lakini huu ndo mwanzo wa msimu wa pili wa simulizi yetu Mshangao. Mtunzi ni Kaichi M. Musa, director Owen kutokea Simulizi Mix na ambaye anakusimulia mkasa huu. YouTube channel ni Simulizi Mix. Android application ni SMix App na WhatsApp ni 0677062012, ambako huko unaweza kuupata msimu wa pili sasa hivi wa simulizi yetu itamu kweli kweli iendayo kwa jina la Mshangao. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika kumalizia msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu Mshangao. Mambo yalikuwa ifuatavyo. Shosti akaita baada ya upande wa pili kuita mara kama tatu hivi, na alipoona kimya na uko umenyamaza. Shosti, nipo, mbona ulikuwa huongei? Network nafikiri, maana nami pia nilikuwa sikusikia hapa. Nilikuwa nataka nijue mzee Abubakari kwani anajua kama mimi babangu ana duka la kuuza kanzu? Mimi sijui, ila sikuona haja ya kuanza kumuuliza lolote zaidi ya kumuelekeza tulilipo, maana si mteja bwana. Sawa sawa, vipi yule mzee Rafael aliyetukuta tunaongea akatuambia kuwa kuna mgeni wa Ramsey alikuwa anataka kujua kama yupo? Alikuuliza chochote kile kingine? Hapana, hajanifuata tena, ila nilikuwa nimemuona alikuwa anapilika pilika nyingi sana leo. Tena za ndani ya hoteli, kitu ambacho sio kawaida yake, maana mara nyingi huaga anakuwa anaishia tu zilipo kazi zake. Nafikiri ana wageni wake ambao ni rafiki zake waliopanga hoteli leo. Sasa alikuwa anaonyesha ukarimu wake. Da, hivi ulishawahi kusikia anaishi wapi yule mzee? Maana kuna jambo ambalo amenichanganya kweli kweli na natamani sana kujua zaidi kutoka kwake. Shosti, toka lini na wewe bwana? Achana kabisa naye, usikuumize kichwa mzee kama yule. Sidhani kama ana lolote jingine. Sheila, ujue mzee yule hajawahi kuongea na wewe wala mimi, huoni kama kuna kitu hapo? Okay, sikiliza, naomba msaada wako kama nilivyokuwa nimetangulia kukuambia awali, na ukanijibu kwamba nikwambie tu, na hilo ndio hasa nilokuwa nahitaji kutoka kwako. Sawa mdogo wangu, siwezi kugoma chochote kile kwako, ingawa sikufikiria kama lina muhimu sana kwako. Yule mzee mimi sijui anapoishi, ila kuna mtu ambaye ndio rafiki yake mkubwa, ni huyu huyu mzee Abubakari Morris, mfanya usafi tu jikoni kwetu. Oh, good. Huyo huyo ndo anatusaidia, na mimi nilishawahi kuwaona wakiwa wanaondoka wote tukiwa tuko na treni ya motokasi. Namba yake naamini unayo, maana alikuwa anakusumbua sana, kizee kile kilikuwa kinakutaka kipindi kile. Na kutumia muda so mrefu mpaka niangalie kwa kupekua pekua simuni. Haya, nasubiri unitumie. Acha niwahi basi hospitali kumwona baba. Haya shosti, wahi ukamwone baba na umtoe wasiwasi mama. Mpe hai shemeji yangu mtarajiwa. Haya, asante sana dada kwa yote. Waliagana na kukata simu. Alibadilika usoni mwa Shifani akapoza ghafla baada ya maongezi yale. Habari za kusikitisha juu ya kulazwa kwa baba yake zilimuuma sana. Pole sana mpendwa. Anasumbuliwa na nini hasa baba? Baba ana tatizo la kifua mpaka anatoa damu akiwa anaanza kukohoa. Tatizo lilikuwa limemwanza wakati tunakimbia kule vita Syria. Tulikimbia kwa chombo cha jahazi bahari ya Pasifiki tukiwa watu wengi sana, tulikuwa tumekaa kwa kubanana. Sasa wakati tupo katikati ya safari pale chombo kilikuwa kinasukumwa sukumwa kwa mawimbi makubwa sana. Hali ikawa ni ya kutisha sana, na bahati mbaya ilimkumba baba baada ya jahazi lile kupigwa na wimbi kubwa zaidi. Watu tuliokuwamo tukiwa tumeshikana kwa mikono katika miili yetu, wanawake wengi tukiwa tumewekwa katikati, na hatukupatwa na tatizo kubwa zaidi ya wote kupiga tu mayowe ya uoga. Lakini muda kidogo makelele ya waliokuwa pembeni yakazidi zaidi, kwa sababu baba na wanaume wengine wanne walikuwa wametupwa baharini.
Bahati nzuri kwetu, miongoni mwa wanaume ambao tulikuwa tunakimbia nao vita katika jahazi lile, walikuwemo waliokuwa wanajua kuogelea, hivyo walipiga mbizi kwenda kuwaokoa watu wale wanne. Lakini hiyo ikawa ndio tatizo kuu la baba, maana katika maji mengi aliyokuwa amekunywa ipo allergy fulani hivi iliyokuwa imemdhuru. Amekuwa katika hali hapa ya kurudiwa rudiwa na kifua kama hiki kilichomtokea leo. Akicharuka inakuwa kama hivyo. Hata kazi yake ya udaktari bingwa wa magonjwa ya macho alifanya katika hospitali hiyo hiyo aliyolazwa, lakini ilibidi wamwachishe kutokana na kuwa katika hali isiyotabirika. Poleni sana na pole yake. Twende basi tuwe tukamuone. Pia nafikiri kwamba mama atakuwa yupo huko huko hospitali. Tunatakiwa kumwahi ili asirudi nyumbani kwa usalama wetu. Na wasiwasi na urafiki wa mzee Rafael na mzee Abubakar Morris pamoja na uulizaji wao wa duka la kuuza kanzu kwa baba yako. Ni kweli inaweza kuwa na uhusiano kama usemavyo. Nimeanza kuwa na wasiwasi sana na maisha ya familia yetu Kai. Au sio na wasiwasi mrembo wangu. Anapokuwepo Agent Kai ujue hakuharibiki kitu kabisa, upande aliyopo huwaga ni salama. Shufania, ningependa unijue zaidi mimi ni nani, lakini si kirahisi sana. Nitafanya yote kwa haraka sana kuwaweka wazazi wako nje ya tukio lolote ile baya na hata wewe pia. Akasema Agent Kai huku akiwa anarudisha gari nyuma toka pale walipokuwa wamepaki kwa ajili ya kuondoka. Upande mwingine wa simulizi yetu, saa 3 kamili usiku ndani ya nyumba iliyo kama gara tu kwa muonekano wa haraka ambayo wenyewe walikuwa wakiita nyumba ya nyoka kwa matumizi yasiyofahamika. Sababu ilikuwa ni nyumba ya siri ambayo ndani yake yalikuwa yakifanyika mambo yasiyokuwa mazuri, lakini yalikuwa hayajulikani kwa serikali. Ilikuwa ni nyumba iliyokuwa inajulikana mmiliki wake kuwa ni Malaysia mwenye asili ya India anayefanya kazi kampuni ya Logan Group of Business, akijulikana kwa jina la Guram Kareshi. Ilikuwa ni nyumba ya ghara ambayo serikali ilikuwa ikijua bwana Guram Kareshi ameipangisha kampuni anayofanyia kazi kuhifadhi baadhi ya mali zao ambazo zilikuwa zinamaliza matumizi lakini hazina pa kwenda, yani kama magari mabovu na vifaa vyake, mashine za kwenye vituo za mashine petrol station ambazo amefungua na kuweka mpya na mambo mengine mengi tu. Lakini kazi nyingine ya nyumba hii ilikuwa ni kuleta watesi wao wanaokuwa wanawasumbua katika kazi zao zisizojulikana kwenye macho ya watu wengi, na hata wanasayansi walipokuwa wametekwa wakiwa na familia zao, mahala pa kwanza kabisa walikuwa wameletwa hapa wakafichwa mpaka walipokuwa wameondolewa na kupelekwa walipo sasa hivi. Wapelelezi wa kiume wawili walikuwa wametekwa mwanzo na hata wa kike Detective Marie hapa ndipo, baada ya kuanzia kule Nadia Golf kwa vijana ambao walikuwa wakiunda kikundi cha SDB, kwa kuwa ndio walikuwa wanawatia mitegoni. Kituo cha pili kilikuwa ni hapa kabla hawajapelekwa huko walipo pamoja na wanasayansi walio na familia zao. Nyumba ipo eneo linalofahamika kama Kepong Metropolitan Park, ambalo ni eneo lililokuwa liko pembezoni mwa ufuko wa ziwa lijulikanalo kama Metropolitan Park, nje kidogo ya jiji la Kuala Lumpur. Hili nalo serikali ya Malaysia imelitenga eneo hili ukubwa wa hekta 95 kama hifadhi. Ukiacha hifadhi, ndipo yapo makazi ya watu na ndipo ilipo nyumba hii hapa, eneo la kijani kibichi kuanzia misitu hadi nyasi zilizokuwa ziko pembeni mwa barabara. Usiku huu ulikuwa ni usiku wenye nusu pressure nusu amani kwa Bwana Logan. Aliamua kuja kukutana na watu wake katika nyumba hii hapa ya nyoka, kutoa aliyokuwa nayo na pia yeye kusikiliza wenzake walikuwa na jambo gani. Eneo hili la Kepong Metropolitan lilikuwa ni eneo lenye upepo unaokuwa unajikusanya na ubaridi, lakini kwake Bwana Logan bado alikuwa ajisikia amani na alikuwa akijua kwamba anapokuwa anajisikia hivi basi kwake huwaga ni tatizo, licha ya muda wa saa moja kwamba alikuwa amefanya kikao na Bwana Michael Joram na kupewa matumaini fulani hivi, lakini na hakuwa anajua kwa nini anakuwa hana amani licha ya kujiamini kote alikokuwa nako miaka yote na kutokuwahi kufeli kwa mpango wake wote ule katika kipindi chote. Mambo yalitokea siku mbili tu alikuwa ameshamshusha amani aliyokuwa nayo. Moyo wake ulikuwa ukidunda mdundo wa tofauti kila alipokuwa anapokea simu yake na kukutana na picha ya Agent Kai, na muda mwingine alikuwa akiangalia picha hiyo na kujikuta akiwa anasonya mwenyewe na akijiambia sifa zote anazoambiwa na marafiki zake toka sehemu mbalimbali anazowaamini ni kama wanamdanganya hivi.
Muda mfupi toka ingie kwenye nyumba hii alikuwa akimaliza sigara tatu kwa kuvuta, ikikaribia kuisha anaitupa. Alifanya hivi ili ajiweke katika hali ya kawaida tu, kwa anasubiri idadi aliyokuwa amewaambia wafike hapo mara moja iweze kutimia. Kwenye sebule hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya watu waliowahi kufika pale na hata wengine ambao walikuwa wakifika kwa muda ambao unaofuatana na mara wakawa wameenea idadi iliyokuwa imehitajiwa wawepo. Tumebakiza masaa kama 26 katika masaa ambayo nimepewa mimi niwe na jibu kwa watu walionipa dili la kazi hapa iliyo mikononi mwetu. Ni masaa machache sana. Ni masaa machache sana kwetu. Yamekuwa machache kutokana na ugumu wa jambo ambalo nilikuwa limepewa umuhimu na watu waliokuwa wameshika biashara hii. Akasema Mr. Logan, kisha akawa amewaangalia kwa zamu watu ambao walikuwa wamekaa kwenye veranda hili lenye masofa ya rangi nyeusi, lakini ikiwa ni veranda isiyokuwa na mbwembwe za marembo mengi zaidi tu ya masofa yaliyokuwa yamepangwa pembeni yakirandana sambamba na ukuta uliokuwa umezunguka sebule hii. Ilikuwa toka kikundi hiki kisichokuwa rasmi kiundo alikutana eneo hili wakiwa wote kama mara mbili tu, na hii ndio ilikuwa ni mara ya tatu. Mara zote alikuwa anakutana wakiwa wachache tu. Ilikuwa ni si kawaida kwa Mr. Logan Putel kuwaita wote kwa mara moja huku nyumba ya nyoka. Mara zote alikuwa anapenda kuwaita kwenye mahoteli, night clubs na au zilipo nyumba zake zisizo nyumbani kwa mke wake Zahara. Jioni hii nimetumiwa email kutoka Secret Police Officer wa Korea Kaskazini, anasema kwamba hawatatuma ndege kisiwani Borneo bila sisi kuhakikishia kuwa mikononi mwetu tuna Agent Kai. Akaendelea kuongea Mr. Logan na kufanya wote walioko pale kuinua vichwa vyao kumwangalia kiongozi wao. Msishtuke sana, siamini kama masaa 26 yatapita bila kumpata mtu huyu, ikiwa mimi Logan Putel nimeamua kutumia akili yangu hadi ya akiba kumtia nguvuni mtu mweusi anayependa kuua watu wetu kwa kuvizia. Lakini jingine ambalo mimi linanipa imani kwa nguvu zote ni kuwa muda mfupi wakati niko njiani na kuja huku, rafiki yangu mmoja wa Irani anayefanya kazi shirika la ujasusi la Irani alikuwa amenipigia simu na kuniambia maongezi yake na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo yanaendelea vizuri. Asubuhi ya kesho kunaweza kuwa na badiliko moja, kwa sababu wao wanamtaka profesa mmoja na familia yake, ila fungu lao si kubwa sana kama fungu la Pyongyang. Hivyo pale Putatani tuna uhakika kwamba Jumapili kichwa cha profesa mmoja kinaweza kutuingizia dola milioni 100 tofauti na dola 50 ambazo kichwa kimoja serikali ya NK wako tayari kutoa dau la dola ya milioni 150. Ni pesa nyingi sana ambayo inaweza kutusababishia tukawa tumeacha hii kazi kabisa na kuendelea na biashara zetu tu kitajiri zaidi, maana tutakuwa ni mabilionea wa pesa ya Malaysia ringgit. Tunaweza tukafanya biashara hiyo na Irani huku tukiwa tunasubiri biashara kule kaskazini bila kujali mtu mmoja atakuwa kapungua katika idadi yao na hata pesa waliokuwa wameitanguliza kama posho kwetu ili iturahisishie kufanya kazi hii. Na fikiri kuambia kwamba alijaribu kutoroka, walinzi wakawa wamemshuti risasi, na kwa kuwa ilikuwa imempata sehemu mbaya amekufa. Akaongea Mr. Logan Putel, kisha akawa amewasha sigara na kuvuta mikupuo mizito kama mitano hivi, kisha akatoa moshi kwa madaa akipuliza kuelekea juu. Kichwa kinaniuma sana juu ya huyu mtu kidudu mtu ngozi nyeusi. Amekuja hapa Kero na kuharibu mipango mizima ambayo ilikuwa inakwenda. Laiti kama singelikuwa amefika hapa au hata kama amefika na ningekuwa sijamtaarifu El Ainam wa Special Secret Police, tusingesumbuka naye zaidi tu ya kumkwepa tu. Ukitaka kuona hapa lazima vichwa vituume. Dau walilokuwa wameweka na wao wenyewe kuna habari walikuwa wamejaribu majaribio 6 ya kumtia mikononi mwao wakashindwa. Hili ni jaribio la 7 kwao na wamesema kwamba hawezi kupata nafasi ya wazi kama hii. Angalau dau la profesa mmoja walikuwa wameniambia kwamba ni dola 150. Angalau dau la profesa mmoja walikuwa wameniambia ni dola milioni 150. Na dau la Agent Kai ni dola milioni 200. Na tizama walipokuwa wamesikia tu juu ya uwepo wake huku na wakawa wamenipa posho pale pale ili zisaidie juu ya hili swala. Alinyamaza kidogo hapa baada ya Mr. Nawazi Patrashi kuonyesha alikuwa na swala la kuuliza. Sema Nawazi, akamruhusu. Ni kweli kuna kitu kikubwa sana kwa huyu mtu na naamini kwamba tusipokuwa na umoja hatutafika popote pale. Mimi leo nilikuwa nawasiliana na mtu ambaye najua kwamba naye yupo humo humo Special Secret Police ya Korea Kaskazini. Ameniambia jamaa huyu alimuua kiongozi mkuu wa kikosi chao miaka 3 iliyopita nchini Syria.
Na kuna watu wao wanne wenye uwezo wa hali ya juu sana leo usiku wanaingia hapa Kuala Lumpur kuhakikisha kwamba wanampata wao wenyewe. Nafikiri ili Mr. Logan hulijui, lakini habari iko hivyo. Akamefikisha alilokuwa nalo Mr. Nawazi Patrash. Kweli mimi sijui hilo, itabidi basi nimuulize Rinamjo. Kwa nini wananificha? Alinyamaza tena baada ya Guram Karesh naye pia kuhitaji kuongea. Guram sema. Akamruhusu. Logan, dola milioni 200 ni nyingi sana. Na kama nilivyosema awali, inaweza kutufanya wote hapa tukawa na kipato ambacho mtu akiamua kufanya biashara ni mtaji tosha hicho atakachokuwa amegawiwa. Lakini kama North Korea wameona kwamba watume watu wao hapa, hamuoni kwamba kuna walakini? Hamuoni kwamba wanatuingilia kazi waliotupa? Akauliza Mr. Guram. Guram, maswali yako ni mazuri sana, itabidi tuyapatie majibu hapa hapa au kabla ya asubuhi. Ila naamini wao hawatamfikia kirahisi kwa sababu sisi ndio ambao tushaweka mipango sawa. Hebu Nawazi tueleze wote hapa mipango ilivyokuwa imeenda, ingawa haina mafanikio mpaka sasa hivi. Akasema Mr. Logan, kisha kama amemgeukia Mr. Nawazi na kumpa nafasi aelezee mbele ya kabineti yote pale. Kile tulichopanga na kutaka kiwe kama njia ya kutusaidia kumpata Agent Kai kilikwenda kama tulivyokuwa tumepanga. Tatizo kama nilivyokuwa nimenena, hakuna lililofaulu kwa upande wetu. Imekuwa ni hasara kwa kuwa tumepoteza rasilimali watu wawili na gari moja. Jamaa ametutangulia hatua mbili mbele kwa kweli. Ni mtu wa hatari ambaye sijawahi kukutana naye, lakini hisia zinaniambia hivyo. Kosa kubwa sana ambalo tumefanya, au niseme kwamba mimi mwongoza mpango nimefeli, nilipokuwa nimewaambia Merona Danis wamfuatilie yule binti ambaye mahitajio yetu atusaidie kuweza kutufikisha kwa mlengo wetu. Walipomwona yupo na mwanaume, hatukumtia imani kwamba anaweza akawa ndo Agent Kai. Ila baada ya tukio ndo nikawa nimekumbuka kuchukua kompyuta na kulinganisha picha za mlengwa wetu na zile za kama Mwarabu hivi au Muhindi katika upana na mwili na urefu, nikapata jibu kwamba tumedanganywa, ni kweli ni Agent Kai mwenyewe. Nilishtuka tukiwa tumeshachelewa na alikuwa ameshatuacha kwenye mataa kwa uzembe mkubwa sana. Naomba niwaahidi wote hapa, nikiwa kama mwongoza mpango ulioshikilia uti wa mgongo wa pesa tunazozitamani ziingie kwenye akaunti zetu, sitafanya uzembe tena wa kitoto kama nilivyokuwa nimeufanya leo, kana kwamba mimi ni mgeni wa mchezo. Naweza kama amejieleza kwa wenzake na bosi wao. Makosa yapo katika michuano kama hii hapa. Mpaka sasa hivi naamini huyu mtu licha ya kwamba yupo hatua moja mbele, lakini hana analolijua juu ya watu waliopo Putatan. Ima tupigane tuwawahi majasusi wa Korea Kaskazini watakaokuwa wameingia usiku wa leo. Wanatakiwa wao watupe pesa sisi, kwa sababu kama wameanza hivi ujue kabisa kwamba kuna wasiwasi, tunaweza tukagongana nao sehemu tukajikuta tukiwa tunapambana nao bila sababu na kusababisha taharuki kwa serikali hizi mbili ambazo tayari zina uhasama kutokana na mauaji ya juzi juzi tu hapa ya kakake na rais wa Korea Kaskazini aliyekuwa ameuliwa kwa sumu poda ya kibiolojia pale airport na mwanamke wa Indonesia aliyejulikana kama Siti Asia. Bado Korea Kaskazini wanasema kwamba hawahusiki, ingawa sumu ile inatoka nchini kwao, na hata dola 90,000 aliyokuwa ameahidiwa kulipwa Siti Asia inasemekana imeingizwa kwenye akaunti ya ndugu yake huko Indonesia ikitokea Korea Kaskazini. Angalia, serikali hapa imewatimua wahamiaji zaidi ya 500 kutoka Korea Kaskazini waliokuwa wakiishi kisiwa cha Borneo kwa kisingizio kwamba wanaishi bila kibali. Ukweli uhusiano baina ya hizi nchi umedorora sana. Hofu inatakiwa iwepo. Akaongea kirefu Mr. Logan, kisha akawa amefuta jasho kwa kitambaa cha jasho alichokuwa amekitoa mfukoni mwake. Kisha akawa amesogea kwenye meza yenye vinywaji akanywa funda 4 za kinywaji chake cha Rak Braille ambacho huwaga hakosi chupa kadhaa kwenye gari kila anapokuwa anakwenda. Huenda nazo kama vile anatangaza kibiashara kinywaji hiki. Hebu tusiwafikirie sana. Tuangalie mpango uliopo sasa hivi. Endapo kama mambo yataenda kama tulivyokuwa tunatarajia, ndege hazitatua tena nchini Laos. Kama nilivyokuwa nimewaambia baadhi ya wenzangu hapa, ndege itatua kisiwa cha Borneo, mkoa wa Sarawaki, division ya Bintulu District. Kama mjuavyo, kisiwa kile kimegawanywa pande tatu: nchi ya Brunei, Indonesia na Malaysia. Hivyo kwa maelekezo nilikuwa nimepewa leo, kule Bintulu kuna kijiji kinaitwa Jepak kwenye mpaka wa hifadhi ya Tanjung Batu Beach, ambapo kama unadarubini unaweza kupavuta Indonesia eneo la Kalimantani na ukaliona vizuri kabisa.
Ndege ndogo za watalii mara moja moja huwa zinatoka kijijini hapo. Inasema mara moja moja kwa sababu mara nyingi ndege huenda kutua kusini magharibi mwa kisiwa, sehemu ijulikanayo kama Miri, ambako mbuga za Simiraju Park na Tumbina Park zinapatikana, ambako kuna maporomoko ya maji yanayokuwa yanavutia watalii wengi sana kwenda kule kwa wingi. Utulivu na kuto kutumika mara kwa mara ndio imekuwa ni uzuri sisi kupeleka mali zetu kijijini Jepak na kuwakabidhi wahusika, nasi tukawa tumeingiza pesa tunayokuwa tunatarajia. Tayari kibali cha ndege cha kutua kwenye uwanja ule kinatengenezwa kuwa kuna watalii wamekodi ndege hiyo moja kwa moja kuwachukua pale. Maelekezo marefu ya Mr. Logan yakametiririka kwa urefu, kisha akaloanisha koo lake kwa kupiga funda kadhaa la kinywaji. Usiku ataondoka hapa Kuala Lumpur Mr. Hassan Sadik na Mr. Zing Rai kuelekea walipo mateka wetu Putatan Sabahi State. Na watanguliza kwa sababu kazi ya kutengeneza sura za bandia tutakazokuwa tumewavalisha mateka wetu wakati tunawasafirisha imekamilika kwa 80%. Mimi nitaelekea Putatani bila kujali lolote itakapokuwa imefika kesho saa 1 jioni. Nafanya hivyo ili kwenda kuandaa wale watu waondoke pale kwenda Putatani siku ya Jumapili. Usiku wa kesho mpaka siku ya Jumapili tutakuwa hamna kulala kutokana na pilika pilika za kuhakikisha kwamba yote yanatimia. Nimeshaandaa minibus aina ya Costa baada ya kufanikisha kukubaliana na rafiki yangu aitwaye Razdal anaishi Putatani. Huyu anamiliki kampuni ya kusafirisha watalii iitwayo Razdali Car Tours. Hivyo atatukodishia Costa yake itakayokuwa imetutoa kutoka Putatani hadi Sarawaki, ambako napo pia kuna boti zake. Hivyo pale tutachukua boti hadi kisiwa cha Borneo. Huko ndipo kazi hii naamini kwamba tutaenda kuifanikisha. Aliongea mpango kazi Mr. Rogan Putel huku akiwa anakunja ngumi yake mkono wa kulia, anapiga piga kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto. Mpango uko vizuri, bado unahitaji utekelezaji unaotutegemea sisi wote hapa. Nia yetu thabiti inahitajika katika kazi hii. Hatuwezi kushindwa kitu ambacho tulishakianza na ni biashara ambayo tayari ipo mikononi mwetu. Itakuwa ni ujinga sana kama tukishindwa kuitimiza kwa sababu ya Agent Kai. Kuna timu Ulaya hazijawahi kumuuza mchezaji wao nyota yoyote ule kwa timu zingine kwa pesa ambazo sisi tutaingiza kwa kumuuza profesa mmoja akiwa na familia yake. Pesa ambazo klabu tajiri au zenye wawekezaji wenye nazo zinatoa kununua wachezaji nyota 5 mpaka 6. Sisi tunatakiwa tuzipate kwa mtu mmoja tu akiwa na familia yake. Pia tunatakiwa kuzipata pesa nyingi zaidi kwa kuwafikishia mtu mmoja tu. Hapa jamani, hebu tupigane tutimize lengo, tusilete masihara kama pesa ndio hii hapa jamani. Alikuwa ameongea Mr. Gulam maneno ya kuwahamasisha wenzake. Naamini wote tuliomo humu ndani ni waelewa na tunajua kila kitu kinachotaka kufanyika. Nimemsikia Mr. Gulam alichokieleza hapa, na mimi pia nimemuelewa anachokisema. Kuna lingine hapa kati kwa mtu mwingine tulisikia kabisa. Akameuliza Mr. Rogan na kisha akametoa fursa kama kuna jingine la kuongeza. Tumsikilize Damia, maana kuna jambo nilimtuma afuatilie. Damia, uwanja ni wako, alisema Mr. Nawazi Patrash. Nilienda mtaa wa Pudu uliokuwa umenielekeza kwamba kuna duka la kuuza kanzu na mabaibui la baba yake na yule binti aitwaye Shufania. Nilipata duka lile na lilikuwa limefungwa, na kwa habari nilizokuwa nimezipata kutoka kwa wauza duka wa majirani, wameniambia kwamba duka lile leo halijafunguliwa na hakuna anayejua sababu. Ikabidi niulize anaishi wapi, wakamnielekeza mtaa wa Block D, Jarani Putra Perdana, nyumba namba 234. Nako pia nilipokuwa nimeenda sikuwakuta, na mtaa ule wanaishi watu wa jamii ya mchanganyiko, hivyo sikupata ushirikiano wa kutosha. Kuna kijana mmoja anaishi nyumba inayopakana na ile, ameniahidi kwamba atanitumia namba zake kutokana na kwamba ana mdogo wake wa kike ambaye anasoma chuo kimoja na wadogo zake Shufania, ambao kwa taarifa zilizopo ni kwamba ni mapacha wote wa kike na wanasoma chuo cha Kiislamu cha International Islamic University of Malaysia. Mpaka sasa hivi bado sijapata simu kutoka kwa huyo kijana. Nilikuwa nimemwachia namba zangu za simu ili akiipata tu basi anitumie. Nafikiri bado hajaipata kwa sababu ina mlolongo kidogo. Hivyo ndo kitu ambacho ninachosubiri hicho kwa upande wangu mimi. Ingawa naamini namba ile tunaweza kuipata kazini kwake Shufania Aramanda Hotel. Akamelezea Damia aka Language Girl, yani binti mwenye marugha, mwanadada ambaye hakuwa akijua kama hakuna mtu ambaye Agent Kai anamtamani kama yeye, wakutane tu, yani wakutane basi.
Umefanya kazi nzuri sana Damia, lakini namba ya binti huyo tayari ninayo. Nilikuwa nimeipata mida ya saa 11:30, lakini nilikuwa nimejaribu kwa simu ya vibandani haikuita, inaonyesha kwamba imefungwa, amefunga simu. Na niseme tu sote tuelewe ni kwamba tunayemuinda huku naye pia anatuinda. Ni fundi pengine kama sisi au katuzidi. Hivyo binti huyu lazima atakuwa kashaamua kumwekea cover kumlinda. Nitakupa namba hii Damia, akasema Mr. Gura Mkareshi. Basi nafikiri tuendelee na msako wetu. Wale waliokuwa wamechukua chumba la Manda muendelee kulala huko, na wengine msicheze mbali na pale, pengine mwindwa anaweza kafika huko. Ninachopenda kusisitiza, hakuna kulala mpaka tujue mbichi na mbivu. Bado nitapiga simu kwa wakala wetu wa hoteli kadha wa kadha huko kujua kama kuna sehemu ambapo ameonekanika huyu mtu. Klabu zote na sehemu zote za starehe mzunguke wale watakao kuwa mpo kwenye doria, akasema Mr. Logan. Sababu nafikiri kwa muda huu tutumie mimi Rangwajigeru na Uguni tuende Block D kuvizia kama watakuwa wamerudi wazazi wa Shufania. Tutakaa huko mpaka usiku mnene tukiwa tunatazamia. Naomba wengine mtakao kuwa mko around mtupe taarifa lolote litakalokuwa limetokea. Mr. Sadiki na Mr. Zingrai, nawatakia safari njema ya Putatani usiku huu. Kikao kilipitisha maamuzi hayo wakiwa wenye kujiamini sana kuona kwenda kwenye mafanikio. Kikao kilikuwa kimeahirishwa, wote wakaondoka wakiwacha walinzi wanaokuwa wapo kila siku kulinda jengo hili. Saa 3:01 ilimkuta Agent Kai akiwa anapaki gari katika maegesho ya magari ya hospitali binafsi itwayo ni Eagles Hospital of Kuala Lumpur GKL iliyopo mtaa wa Kampang Berembang, eneo la Jalan Ampang, Persekutuan District. Twende wote ukamwone na kumjua baba na pia umjue na mama yetu. Akametoa pendekezo Shufania baada ya Agent Kai kuzima injini ya gari na kisha macho yakawa yamegongana. Una hakika ni sawa kufanya hivyo? Ni sawa Kai. Mimi kwangu hakuna shida na nitafurahi ikiwa hivyo. Hapana. Si kwa muda huu. Na hakika wote hao nitaona hata masaa 24 hayajafika kwa sababu wameshaingia kwenye mpango wangu. Nenda tu, nitakusubiri hapa ndani ya gari la kisha kama rudi na mama. Au unahisi wale watu watakuwa wamejua kama babangu amelazwa? Okay, haina shida. Ndio vizuri nikamweleze mamangu sababu gani. Alikuwa ameishia hapo, akakatizwa alichokuwa akitaka kumalizia. Dhahiri alionyesha kushtuka sana. Macho yakawa yanafuatilia jambo nje ya gari kupitia kioo cha mlango wa sita aliyokuwa amekaa, kwa sababu hakuwa ameshuka kutoka garini. Vipi Shufani, umeona nini tena? Nishirikishe basi. Ajenti akamuuliza baada ya kufuatilia macho yake alipokuwa ameangalia na kutokuona kwake yeye ni kipi binti ambacho alikuwa anakiangalia kwa kushtuka vile. Mama, nimemwona mama. Yeah, ni yeye. Ngoja ni moya anatoka kupitia geti la wanaotaka kuelekea kituo cha mwendokasi hivi. Akajibu Shufani bila kusubiri hata ongeni, tayari akawa ameshafungua mlango wa gari ya Range Rover Sport na hata mlango hakurudisha, akawa ametoka mbio mbio za kike, mikono yote miwili ikiwa imekamata baibui lake lisibuluzike chini wakati akiwa anakimbia. Iwe rahisi kwake kupiga hatua za kukimbia. Ni baibui alikuwa amevaa jioni baada ya kulinunua jioni hiyo hiyo akiwa na Agent Kai na kubadili nguo zile alizokuwa amevaa asubuhi ya siku hiyo inayoelekea kuisha. Mama, mama, Mama Ilham, akapaza sauti Shufani ya kumuita mama yake aliyekuwa anaangalia magari yaliyokuwa yanapita ili akisimama tu aweze kwenda upande wa pili kilipo kituo cha treni za mwendokasi zilizokuwa zinapiga tripu jijini Kuala Lumpur. Mama Shufani au kama wenyewe na familia walivyokuwa wanamuita Mama Ilham, aligeuza shingo yake kuona nani alikuwa anamuita. Na macho yake alikutana na macho anayotambua vyema, macho yanayofanana na macho yake kwa kila kitu. Utafikiri kwamba alikuwa kayatoa kopi macho ya binti yake kipenzi Shufania. Haraka aligeuka mwili mzima na kumlaki mwanae ambaye bado alikuwa kwenye mbio, akapunguza spidi kisha kama amesimama pindi tu alipokuwa ameingia ndani ya kumbatio. Walikumbatiana. Asalamu alaykum, akametoa salamu Shufania. Alaykum salam, vipi hali mwanangu? Nzuri mama, poleni mama. Pole kwa kushughulika peke yako na mgonjwa. Naomba nisamee mama kwa kuchelewa kuja hapa kumuona mama. Akameongea Shufania baada ya kuachiana kutoka kwenye kumbatio, wakabaki wakiwa wameshikana tu mikono yao yote miwili kwa kila mmoja. Ulikuwa wapi mwanangu? Mbona si kawaida yako kukaa bila hata kupiga simu muda wa jioni, na hasa pindi unapokuwa umeona kwamba utachelewa kurudi nyumbani? Mama, ni story ndefu kidogo. Vipi baba, anaendeleaje? Anaendelea vizuri, ameacha kutapika damu na hakohoi mfululizo kama tulivyokuwa tumekuja kutoka nyumbani. Ilikuwa bahati kwetu tukawa tumefika wakati dokta wake Zakaria Trek bado alikuwa hajatoka, akamsaidia sana kwa huduma nzuri na dawa.
Akamjibu mama Ilham. Naweza kwenda kumuona? Unaweza, lakini hautaweza kuongea naye kwa sababu nilipokuwa nimemaliza kumlisha tu akaniomba alale na tukawa tumeomba dua akalala pale. Na daktari amesema kwamba akilala tu tumwache, maana kama alivyokuambia mwenyewe asubuhi wakati ukiwa unamwaga unaenda kazini kwamba hakulala usiku. Haihitajiki tumsumbue tena. Na shauri tu tudamke asubuhi kuja kumuona wote. Uliwataarifu akina Ilham? Huku macho yanaonekana peke yake katika uso wote, maana alikuwa amevaa nikabu ya ninja yalikuwa yakiangalia kitu pembeni. Baba yako alikuwa amekataa nisiwaambie lolote ile kwa sababu ambayo hata wewe unajua kabisa ndugu zako tabia yao ya kutaaruki wanapokuwa wanasikia baba yenu au mimi mama yenu nikiwa nimelazwa kiasi, wanaondoka hata shughuli hata kwa alibabaika mwishoni wakati akiwa anajibu kwa sababu aliona Shufania anaangalia nini. Ajenti Kai alikuwa akasimama hatua 5 kutoka walipo akiwa kazibwa na kivuli cha kuti la mnazi ulio kando ya njia, na anaangalia yake kwao haikumficha mama Ilham kwamba anawaangalia wao. Wote wakawa wanamwangalia, hivyo ikabidi Agent Kai asogee karibu ili atoe salamu. Asalamu alaykum mama. Alaykum salam. Akajibu mama akishindwa kuongea neno jingine kwa sababu alikuwa akijua kuongea Kiarabu tu. Agent Kai muda mwingine huwaga kama vile anaingia kwenye ubongo wa mtu na kumuelewa anawaza nini. Hivyo haraka sana akawa amejiongeza. Poleni na matatizo ya kuumwa kwa baba. Akawa ameongea kwa Kiarabu na hapo aliona tabasamu limechanua toka kwenye uso wa mama na uso wa Shufania pia uliokuwa umefichwa ndani ya nikabu ukatabasamu. Tushapoa babangu, akajibu mama Ilham huku akiwa anamtizama usoni akitafuta picha wapi alishawahi kumwona mtu huyo. Anaendaje sasa hivi ulivyomwacha? Anaendelea vizuri kabisa. Nimemwacha amelala na imekuwa vizuri sana, maana hakulala usiku wa jana kwa kukohoa mpaka mchana wa leo. Akawa ameanza kukohoa damu kabisa, ndipo nikamleta hospitali. Tatizo inaelekea ni kubwa sana, lakini kwa Mungu hakunaga jambo kubwa, inshallah atarudi katika hali yake ya kawaida na kufanya kazi zake. Agent Kai kama ameongea taratibu akiwa ameweka heshima kubwa sana kwa mama aliyekuwa mbele yake, huku akiwa anatoa tumaini la kiimani. Amen, inshallah itakuwa hivyo mwanangu, akajibu mama Ilham, kisha aligeuka kumwangalia mwanae Shufania aliyekuwa pembeni upande wa kushoto. Na bila shaka macho yake yakaonesha alikuwa anataka kujua jambo kutoka kwa mwanae, lakini mdomo ulikoma kuuliza. Sura yake ilihitaji jibu kutoka mdomoni mwa mwanae, na kwa kuwa binti anamjua vizuri mamake kama amempa tabasamu. Mama huyu ni rafiki yangu, kwa sasa hivi sina mengi ya kukuambia, ingawa najua kwamba hujawahi kuniona nikiwa nimeongozana na mwanaume, na hilo ndio kitu ambacho kilichokuchanganya, ila naomba uwe na amani tu, utamjua vizuri tu. Akaongea Shufania. Haya sawa mwanangu, twendeni tuondoke basi. Ikabidi mama amkubalie mwanae ingawa kwa shingo upande, maana hakutajiwa hata jina. Ajenti, chukua gari utatukuta kule kwenye kivuko cha kuingia stendi ya treni na kusubiri. Akasema Shufania kwa Kiingereza kumwambia Agent Kai, ambaye naye hakusubiri neno jingine, akachanganya miguu kuelekea kwenye maegesho ya magari alipokuwa ameacha gari lao. Hayupo sasa, nafikiri kwamba unaweza kuniambia ni nani yule kijana mwanangu? Wenyeji wa hapa wengi ninaokuwa nakutana nao mimi hawawezi kuongea Kiarabu fasaha kama anavyokuwa anaongea yule kijana. Akauliza na kutia maneno mengine baada ya kuona Kai alikuwa ameshatokomea machoni mwao. Mama, yule kijana si mwenyeji wa nchi. Nafikiri ungevuta subira kidogo tu, mwenyewe atajitambulisha ni nani. Twende tumwai kule chini. Acha haraka zako shosti, eh? Shufania kama amesema na kuanza hatua za haraka haraka kuondoka. Mama ikabidi aunge tela. Walipokanyaga tu mistari ya pundamilia iliyokuwa imechorwa barabarani kama ishara ya watu kuvuka kwa usalama kuelekea upande wa station ya treni ya mwendokasi inayokuwa inafanya kazi ya usafiri ndani ya jiji la Kuala Lumpur, Range Rover Sport ikasimama hatua chache kutoka walipo. Twende mam, akasema Shufani huku akiwa anamshika mkono mama, akawa anamuongoza njia. Akafungua mlango wa nyuma ya siti ya dereva, kisha akawa amempa ishara mamake aingie kwenye gari, na mama kama amepanda ndani ya gari na mlango ukafungwa, kisha akazunguka upande wa pili na kuingia siti ya mbele. Kai akatia gia na kukanyaga mafuta, gari kaondoka. Umeshamwambia mama tunaenda wapi? Kai alimuuliza Shufania baada ya kuona wanakaribia mzunguko wa magari wa Ampang Kuala Lumpur Elevated Highway. Hatukuongea tunaenda wapi? Au uliniambia wapi tunaenda? Pengine nimesahau. Niambie nimwambie tunaenda wapi. Twendeni mahali ambapo tutakula na kuongea kwa amani, huku tukiwa tunawasiliana na balozi. Nyumba nilikuwa nimeomba andae iko wapi? Akamejibu Kai kwa akiwa anatabasamu. Twende mgawa wa Botanical Garden.
Wana mgawa unaotoa huduma siku hizi hadi usiku na watu hawajai kutokana na bei. Akaongea Shufania. Hapa naelekea barabara ipi? Akamuuliza. Fuata hiyo Jalan Tun Razak Road. Okay, nishajua mgao huo ulipo kwenye hiyo garden. Pale ni Botanical Garden. Niliona kwenye ramani ya jiji. Karibu na jumba la makumbusho la taifa. Huko sahi ni eneo la Tugu Negara, unapitia hiyo Jalan Tun Razak kisha tunaingia Jalan Damansara. Tunaliona jengo la makumbusho ya taifa lakini hatulifikii, tunaingia kushoto na ndipo tunaiona garden ya Perdana Botanical Garden. Sasa hapo kwa kuwa nimesha kuelekeza jasusi Genius, sina jingine la kuweza kueleza tena. Tugu Negara Alamanda Putrajaya. Eneo zuri sana. Ningekuwa naweza ningenunua moja kati ya jengo nikafungua biashara fulani hivi ambayo inalipa sana. Haya ndio mama, tunaenda wapi? Okay. Maongezeo kwa anatumia lugha ya Kiingereza yakasimama hapo. Shufania aligeuka mwili kiupande upande ili aweze kumwambia mama yake walichokuwa wamekijadili. Mama, tunaenda kula kwenye mgawa mmoja ulio Alamanda Putrajaya, kwa sababu tuna maongezi muhimu sana tunatakiwa kuweza kufanya baina yako na yetu. Akamwambia sawa tu, ili mradi tusichelewe sana huko kwa kukaa muda mrefu. Mama akakubali. Walifika Perdana Botanical Garden na moja kwa moja akawa ameingia ndani ya maegesho ya magari, na baada ya kupata sehemu aliyokuwa ameona Agent Kai, dereva wa gari hii ni poa, akasimamisha gari na kisha wote wakawa wameshuka kutoka ndani ya gari. Watafuta sehemu nzuri, ilikuwa ni karibu na jiko la mgahawa, wakapata viti na mhudumu akawa amekuja kuwasikiliza walikuwa wanahitaji nini. Wote kila mmoja kama agiza chakula alichokuwa anakitamani kula kwa usiku huo pamoja na kinywaji alichokuwa anahitaji kunywa. Vyakula na vinywaji vikaletwa, wakanawishiwa mikono pale na wote wakawa wameanza kula huku kukiwa na ukimya, na mara moja moja ilisikika midomo yao tu ikinatoa milio ya kutafuna. Mama Samani, najua siku zote toka wanao sisi tukiwa watoto mpaka sasa hivi watoto wako wote tumekuwa wakubwa, ulituzuia wakati wa kula kuongea, lakini natanguliza samani na kukuomba tuongee ili tuokoe muda. Naomba ruhusa yako mamangu. Shufania akawa amevunja ukimya ambao ulikuwa umetawala kwao. Hakuna shida, mimi mwenyewe nilikuwa natamani tuongee sababu ya muda. Natoa ruhusa wanangu tuongee. Muda mwingine inatubidi tuziache mila zetu za kawaida na kufuata sio kwa mila zetu kama hizi za kuongea wakati wa kula kwa sababu ya dharura. Mama alikubali ombi la mwanae. Asante mama kwa ruhusa yako. Asante sana mama kwa ruhusa yako. Shufania, usiogope, nitambulishe kwa mama bila hata kumweka gizani kuhusu mimi. Akasema Agent Kai akiwa naomba atambulishwe yeye kama Agent Kai Hamisi. Samani kwanza mwanangu. Kabla Shufania hajaniambia chochote kile, naomba niweke sawa lile ambalo nilikuwa nalifikiria mimi ili msivuke mipaka. Mimi namjua mwanangu Shufania kwa kila hali. Najua nini ambacho nakwenda kuniambia. Sitaki mnione mimi mama mpenda kuingilia uhuru wa watoto. Naweza kutambulishwa kwenu lakini sina mamlaka ya kuweza kuidhinisha uhusiano wenu. Yupo baba Shufania mzee Muhamadi, yeye ndiye ambaye alikuwa amepewa mamlaka na Mungu kuweza kuwaunganisha ninyi kwa utaratibu maalum wa kindoa. Nitawasikiliza tu, lakini tafadhali Mungu muweza yote akawe kati yenu na mkamuogope kwa kufanya yale anayokuwa anayapenda na kuiacha yale yanayomchukiza. Mama akiwa hajui kipi kilichokuwa kinawafanya waje pale kwenye mgawa huu usiku huu kupata chakula cha pamoja, akasema alichokuwa na kihisi ambacho si sahihi kwa sababu haikuwa wakati wake na haikuwa mawazoni mwa vijana wale. Shufania akamwangalia Kai na macho alipogongana akaonyesha wakatabasamu tu, mama akiwa anashuhudia, aibu ikashusha uso wa mrembo Shufania chini. Mama, uko sahihi kwa yasemayo, lakini umewahi sana. Ni kweli sisi tunafikiri kufika huko ulipokuwa umefikia, lakini tumemtanguliza Mungu mbele. Sote sisi ni Waislamu, tunafuata sheria za dini yetu. Mpango wetu ni mzuri na ikifika muda mwafaka utaujua tu, kwa sababu ni mpango ambao kila mzazi yote yule atapenda kusikia. Lakini kwa sasa hivi kuna kazi ambayo imeingilia kiasi imesababisha mimi leo hii kutowahi kufika hospitali isivyokuwa kawaida kama mlivyokuwa mmezoea huaga na kuaga niko sambamba na nyinyi mara zote, baba au wewe mama unapokuwa umepata tatizo. Hii ilitokana na simu yangu kufungwa ikiwa ni sababu ya hili jambo ambalo nataka nikueleze hapa. Akatoa maelekezo Shufania, kisha akawa amekunywa juisi yake iliyokuwa kwenye glasi na kujiweka vizuri kwenye kiti. Akawaangalia wote alionao pale kwa zamu wakimsikiliza, kisha kaendelea.
Umeshawahi kusikia habari ambayo ilivuma sana masikioni mwa watu wiki tatu zilizopita, ikishika vichwa vya mbele vya magazeti hapa Malaysia na kutawala mijadala kwenye mitandao ya kijamii? Habari za kupotea na kwa kutekwa wanasayansi wa Marekani, maprofesa, wataalamu wa silaha za nyuklia pamoja na makibiolojia. Nasema umesikia kwa sababu baba alikuwa akipenda sana kuliongelea jambo hili, na tulipokuwa tunaangalia taarifa mbalimbali za habari katika vituo mbalimbali vya televisheni, kupotea kwa wanasayansi wale ni jambo la hatari sana kiufundi kwa serikali ya Marekani, pia hata kwa ndugu na jamaa. Hivyo hawajakaa kimya kufuatilia jambo hili. Hivyo walikuwa wametuma wapelelezi wawili ambao hao wanahusika na utekaji huu walikuwa wamewateka hao wapelelezi. Akaja mwingine naye akamwahi, na ndipo amekuja huyu unayemuona hapa mbele yetu, na alipo hapo kiuhalisia hayupo hivyo kama mnavyomuona. Ameamua kuwa mkweli kwetu kwa sababu ametuamini wote. Unaweza kujiuliza kwa nini amesogea karibu yangu wakati ni jasusi. Ni kwamba alifikia hotelini pale ninapokuwa nafanya kazi, na katika kuwa namhudumia aliomba kwamba anitume sehemu, ndipo likawa ni kosa la kwake au kwetu yeye kunituma. Hapa alisimama tena akanywa tena juisi kisha kaendelea. Kwa nini mimi na wewe mama tuko hapa? Jibu usilishangae mama, ni la kweli kabisa na wala hata lisikushtue, ingawa najua lazima tu utashtuka. Mimi mwanao, hao waliofanya matokeo hayo ya kuteka wanasayansi hadi wapelelezi wananitaka mimi kwa wanachoamini kwamba mimi nipo karibu na huyu mtu, hivyo wakinipata mimi watampata huyu kaka. Kwa nini wao hawampati huyu mtu? Huyu ni kama nilivyokuwa nimekueleza, ni jasusi na sio kikawaida, ana mbinu nyingi sana za kufanya kuwakwepa huku alikuwa anawafuatilia, na ndio maana nimekuambia kwamba hapa nilipokuwa nimeanza kuwa hayupo kiuhalisia na jinsi alivyo, yani amevaa sura ya bandia na huwezi kuiona sura yake halisi kwa hiyo kuitoa sura aliyokuwa amevaa hata tulipo, ila utamuona alivyo hata kesho tutakapokuwa tuko sehemu sahihi. Mimi nimegeuka ngazi kwa hao watu wanaomtaka huyu kijana kwa wao kumuua au kufanya jingine wanalokuona kwamba kwao ni sahihi. Anaitwa Kai Hamisi Mkarambati, ni jasusi wa shirika la kijasusi la CIA la Marekani. Anaishi Washington DC, Marekani. Nimekuelewa mwanangu, lakini wewe umejuaje kama unatafutwa na hao watu ili uwe ngazi yao kuweza kuwasaidia wampate huyo mtu? Asubuhi kuja tu sio kuniuliza maswali niliyokuwa na ya shuku, si maswali ya kawaida. Baadaye nikapata wazo, nikawa nimempigia Kai wakati nilikuwa namjua kwa jina alikuwa ameandika pale hotelini la Ramsey Bronze. Nilipokuwa nimemweleza tu nikagundua kwamba ameshangaa na akaniomba kwamba tusiendelee kuongea kwenye simu, nimtafute muda huo ndo tutaongea vizuri. Nikataka nisubiri hadi jioni, lakini moyo wangu ukawa umekataa kabisa kumtafuta muda huo. Nikamwomba kwamba tukutane kwa ajili ya lunch. Wakati naenda kukutana naye sikuwa najua kwamba kuna watu walikuwa wanifuatilia, lakini nilipokuwa nimefika tu aligundua, maana mwenye fani yake bwana mara nyingi waga hakosei, hivyo tukatumia mbinu tukawa tumewatoroka. Hicho ndicho kilichonihakikishia kwamba mimi nasakwa, natafutwa na nahitajiwa sana. Mama, samahani kuingilia maongezi yenu. Baada ya kujua jina langu, ningependa ufahamu mimi ni mzoefu wa kazi ninayofanya. Najua hila zote za magaidi, majasusi wenzangu na hata wahalifu pia wa kimataifa waliobobea kwenye michezo kama hii hapa. Najua sasa hivi wanachokiwaza, ingawa sijajua kwa wapi watu wetu wanaokuwa wanawashikilia, lakini napenda kuahidi kwamba hawana muda mrefu watagundua kwa nini maji hayapandi mlima na mlima wanaotaka kuupanda haupandiki. Ninachoomba kwenu, wakubwa wangu, mnisaidie msirudi mtaa wenu, yani msirudi nyumbani kama inavyotakiwa mpaka kazi iliyonileta hapa nitakapokuwa nimemaliza. Tuombe Mungu ishe salama na wakati ulio sahihi. Naamini siku 3 au 4 tokea siku ya leo kazi itakuwa imekwisha na kuwapa mshangao. Nyumba yenu si salama kwenu. Akaingilia maongezi ghafla Agent Kai. Sasa tutaenda wapi mwanangu? Mama Ilham akameuliza huku akiweka aibu au tuseme kwamba heshima fulani vya kidini kwa kuyakazia macho ya Kai macho yake. Swala mtakwenda wapi hilo mniachie mimi, kwa sababu lipo ndani ya uwezo wangu, licha ya kwamba mimi ni mgeni hapa Malaysia, lakini wenyeji wangu wapo kwa ajili ya kuhia misaada kama hii. Je, hao watu hawezi kufuatilia na kujua kwamba mume wangu yupo hospitali pana? Ninaanza kuhofia kila kitu. Wanaweza au wasiweze. Kinachotakiwa sisi tuombe kwamba asifike kabla hatujachukua tahadhari. Kwa ilivyo ule mtaa tu hatushirikiani sana. Kwa mambo mengi tunapeana tu salamu na halafu kila mtu anaendelea na hamsini zake. Hicho kitu kinanipa imani kwamba hawezi kupata habari juu ya baba kwamba amelazwa.
Akawa ameingilia Shufania na kuwatoa wasiwasi waliokuwa wanamsikiliza. Sawa wanangu, nimekubaliana na hilo ili mradi kwamba mimi wanangu tuna mume wangu wawe salama. Asante mama kwa kukubali maombi yetu kwa ujumla. Acha tuokoe muda, hii ni saa 4:15 usiku. Naombeni niongee kwa simu kidogo hapa ili niweke mambo sawa. Agent Kai akaongea kisha akawa ameinuka kitini na kutembea hatua kama 10 hivi kutoka mahali pale walipokuwepo. USA First. USA First, habari yako mzee? Safi mwanangu, lete habari, akasema balozi. Asante sana kwa gari, napenda kujua juu ya lile swala ambalo nilikuwa nimekuachia ufuatilie vipi maendeleo yake. Maana tulikuwa tumepanga tuonane usiku, lakini mpaka sasa hivi bado naweka sawa mambo fulani hivi. Mambo mawili ndio ambayo ulikuwa umeniachia kufuatilia. Moja nilikuwa nimefuatilia kwa kiasi nilichokuwa naweza, lakini ni vizuri tuonane hata kama ikiwa ni saa 8 usiku kama utajali. Na kuhusu nyumba nilishaishughulikia swala hilo. Nyumba ipo tayari, nimeenda na walinzi 4 ambao ni kati ya walinzi 16 tulionao pale ubalozini. Nafikiria watu wanaweza wakajihudumia tu wenyewe masuala ya kupika na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ulinzi tu utawatosha. Good, nafikiri ulinzi utawatosha, hakuna shida. Vipi huyo mgeni ndiye kuletea, naweza naye mkanikabidhi leo? Yaani usiku huu ili akaungane na wengine katika nyumba hiyo? Mimi nipo nyumbani, unataka mtu tena mtu mwingine au ni vipi? Maana wewe ndio unajua kipi ambacho kinaendelea. Hilo uko sahihi captain. Bado sijajua waliopo hapo balozini yupi ni yupi na yupi ni yupi, ila wewe ni mtaalamu, unaweza ukajua yupi aliye msafi zaidi, ingawa kazi sana kujua msaliti kiwepesi. Naomba mtu aliye safi amlete mahali ambapo mimi nitakuwa na hawa niliokuwa nao, na huyo mtu ndiye atakayempeleka mama wa rafiki yangu na huyo mgeni kwenye nyumba niliyokuwa nimeomba. Kwa sasa hivi mko wapi? Perdana Botanical Garden, mtaa wa Aramanda Putrajaya. Okay. Hiyo nyumba ipo nje ya jiji, eneo la Istana Negara, Jalan Istan, nyuma ya Royal Klang Club, pembezoni tu mwa Klang River. Ni nyumba ambayo naijua mimi na katibu wetu tu Mrs. Rose Thompson, yani hata viongozi wetu wa kidiplomasia Mr. Abraham na msaidizi wake Michael hawaijui hiyo nyumba, kwa sababu tulikuwa tumepewa sisi kama sisi na ambaye wao hawakuwa wanamjua. Tukaona kwamba itakuwa ni vizuri kama ikiwa ni nyumba yetu ya asili au kukiwa na shida, kwa sababu hatukuinunua, hivyo hatutaogopa tuhuma za ufisadi iwapo itagundulika. Na mtu ambaye atawapeleka anaitwa Crack. Nyumba hii alikuwa anakaa kijana wa Mrs. Rose Thompson, hivyo nimekubaliana na Rose kuhusu kijana huyo kuwa atarudi nyumbani kwake kwa muda. Kwa hapo mlipo, naomba msogee hadi Jarani Jalili Prakasa 1, kuna kanisa kuu la Calvary Convention Center. Mtamkuta kijana na mgeni wetu anawasubiri hapo. Huyo kijana niliyemwagiza yupo smart sana, hata usihofie kabisa, ndiye ambaye ninayemtumia katika mambo mengi sana ya siri yanayonihusu mimi. Asante sana Captain, nimefurahi sana kufanya kazi na wewe hapa Keyelo. Naamini hii kazi tutakwenda kuimaliza. Nipo kwa ajili yako kijana wangu, lakini kuna jambo jingine ambalo unatakiwa kulifanyia kazi, alafu muda tutakapokuwa tumeonana nitakueleza kuhusu lile jingine. Jambo lenyewe ni Chief Executive amenitumia ujumbe muda wa saa 1 hivi kwamba uhakikishe unampigia simu au unawasiliana kivingine vyote vile, ni muhimu sana. Asante sana kwa mara nyingine tena. Nitamcheki nikisha wakabidhi watu wetu hawa kwa crack. Fanya hivyo. Ameniambia leo umenyamaza kutwa yote bila hata taarifa yoyote ile, mpaka na wasiwasi na kama ujuavyo operation ipo chini ya makamu wa rais, hivyo wanataka kujua kila linalokuwa linaendelea kama linaenda sahihi. Lakini amini kwamba utampa taarifa zile ambazo nilizokuwa nimekupa mkuu. Basi usijali, nitafanya hivyo. Ayamaliza hayo kwanza. Nafikiri kwamba tuonane asubuhi kule kwenye nyumba watakuwa wamekwenda watu wako. Sawa, tutaonana huko Istana Negara. Kama kuna chochote kile ambacho kitachotokea kinachohitaji msaada wako kwa haraka sana, nitakucheki kwenye simu. Kuna harufu naisikia usiku huu, utakuwa ni usiku mrefu sana. Nipo kwa ajili yako, wewe ni cheki muda wote tu. Waliagana na simu ilikatwa. Mama, samahani kwa kukuchelewesha kwenda kupumzika. Siku yako imekuwa ndefu sana bila sababu. Tunaweza kuondoka sasa. Tushapata nyumba nzuri mtakaoweza kuitumia kwa kipindi, hata mkitaka mkae milele kule ni ruksa tu. Akaongea Agent Kai bila hata kukaa kitini. Mhudumu alipoona wapo mkaule wenye nia ya kuondoka, alisogea haraka sana kama amechukua haki yake ya malipo. Mama Iliam na mwanae Shufani wakawa wameinuka vitini, kisha wakawa wameunga tela kumfuata Kai kwa nyuma aliyekuwa ametangulia kutoka.
Mwendo hadi kwenye maegesho ya Pradana Botanical Garden, wote wakawa wamezama ndani ya gari, ikaondoshwa na dereva Agent Kai bila kulemba. Wakiwa washaiacha barabara ya Jalan Tun Razak, moja ya barabara yenye urefu mkubwa sana katika barabara za jiji la Kuala Lumpur, ikiziunganisha barabara nyingi tu za jiji hili, wakaingia barabara ya Tuanku Abdul Rahman. Simu ya Shufania iliita na safari aliisikia vizuri kabisa kwa sababu ilikuwa ipo mkononi mwake. Alipoangalia jina la mpigaji ilikuwa inasoma Safia, ambaye ni mdogo wake kati ya wadogo zake wawili waliokuwa ni mapacha waliopishana nao miaka 4. Familia yao, yani mzee Mahmudu alikuwa ni daktari nchini Syria, walizaliwa watoto watano, wakitangulia kaka zake Shufania waliozaliwa mapacha, wakifungua uzazi wa wanandoa hawa Kulwa akiitwa Ahmed Mahamud na Doto alikuwa akiitwa Himid Mahamud. Kisha baada ya miaka 3 akazaliwa Shufania, yeye akiwa yuko peke yake. Baada ya hapo miaka 4 mbele ndipo akazaliwa mapacha wengine wa kike, Kulwa akiwa ni Safia Mahamud na Doto akiwa anaitwa Ilham Mahamud. Baada ya vita kulipuka nchini Syria, ikiwa pia katika nchi nyingi za Kiarabu, ilitokea hali hii hapa ya vita za wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa kiume wa Dr. Mahamud walikuwa ni waajiliwa katika kikosi cha usalama wa taifa, na vita ile iliwakuta sehemu mbaya sana na wakauawa na watu wa dola ya Kiislamu. Hivyo baada ya kufariki kwa kazao hawa, likafa jina la Mama Hamid na likaja jina la Mama Ilham. Dr. Mahmudu alichanganyikiwa sana kufa kwa watoto wake wote. Baada ya miezi kadhaa vita ilichanganya sana, ndipo wakatafuta mbinu ya kutoroka nchi. Na kwa sasa Ilham na Safia walikuwa wanasoma chuo cha Kiislamu cha International Islamic University of Malaysia wakiwa mwaka wa kwanza. Asalamu alaykum. Upande uliopiga simu kwa umetoa salamu papo hapo baada ya kugundua simu imepokelewa. Alaykum salam. Vipi hali yako mdogo wangu? Safi dada za huko. Asi huku safi. Vipi wewe na dada yako mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri dada. Vipi wazee wanaendeleaje huko? Wako poa tu. Shufania hakutaka kuwajulisha ndugu zake kuhusu baba yao kulazwa. Nilikuwa nimepiga simu ya baba sikuipata hewani, na hata ya mama pia nayo pia kadhalika haipatikani. Nikawa nimepatwa na wasiwasi maana si kawaida yao. Na hata Ilham alikuwa amepiga hadi yako pia muda fulani hivi mchana pia hakukupata. Utakuwa ni mtandao tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nawatafuta wazazi mchana lakini sikuweza kuwapata, na wao pia walinitafuta ikawa iko hivyo hivyo. Hapa KL leo mtandao ulikuwa haukuwa vizuri, mpaka sasa hivi usiku ndio umerudi katika hali yake. Mnamalizia lini michezo yenu huko Sarawaki? Jumapili tunamaliza, Jumatatu narudi KL. Dada, muda sio mrefu, yani kama dakika 10 zilizopita, kuna rafiki yangu mmoja tunasoma naye hapa chuo, lakini yeye si mwana michezo, alikuwa ameniomba namba zako za simu kwa shida, kwa ana kaka yake kamaliza mafunzo ya hotel management, anataka umsaidie kupata kazi. Nimemwambia mpaka nikuombe mwenyewe ruhusa ndipo nimpe. Sasa mbona mimi sijawahi kumsaidia mtu mambo kama hayo, na si utaratibu wetu kwa mambo kama hayo. Okay, mpe, nitaongea naye kumsaidia afanye nini. Waliishia hapo katakiana kila laheri na kisha wakawa wameagana na tayari walikuwa washafika Jariri Pakasa Street. Taratibu Agent Kai akawa anaendesha gari kuelekea maegesho ya magari ya kanisa kuu la Calvary Convention Center. Wakati anasogea taratibu, gari aina ya Toyota Hilux rangi nyeupe ilipiga honi kwa kurudia mara mbili, huku taa zikiwa zinawashwa kiishara, na hapo Agent Kai akajua kwamba wanaitwa wao. Akasimamisha gari na kisha kama ameshusha kioo baada ya kuona dereva ile gari akishuka. Alikuwa ni kijana wa kizungu na dhahiri hakujificha machoni mwa Agent Kai kumtambua, ndo mlengo aliyokuwa amemfuata ili wakutane hapa. Naitwa Crack, akaongea baada ya kufika kwenye dirisha la upande wa dereva akimwambia Kai. Hai, Agent Kai akamsalimu salamu ya Kiingereza ikiwa ndo mbinu yake ya kwanza kabisa kujua anayeongea naye ni wa kwao au ni vipi. Hai. Crack wa Mrs. Rose Thompson. Hujakosea, ni mimi. Nimeagizwa kuna watu ambao nakuja kuwachukua hapa kutoka kwako kuwapeleka Jalan Negara Klang River, na pia kuna dada ambaye nimekuja naye. Ya, nimefurahi kukujua. Wewe mwanamke nitamwona baadaye. Embu naomba uwapeleke yeye na mama mmoja hivi niko naye humo. Tafadhali uwawaishe wakapumzike, mimi kuna sehemu naenda. Unaishi wapi wewe hapa Kero? Naishi Villa Mont Kiara. Mpigie simu Mrs. kwamba leo hutarudi. Naamini kwamba hutakuwa umekosea kikazi, kwa sababu nahitaji ulale huko Jalan Negara. Nikiwa nakuja nitakupigia simu nielekeze. Niko peke yangu kwa sasa hivi, mke wangu ameenda Marekani kujifungua, hivyo haina shida kabisa bosi. Nitakusubiri tu huko.
Kai akawa amechukua namba za simu za Crack na kuzisave kwenye simu yake. Wakati wote huo yeye hakuwa ameshuka kutoka ndani ya gari. Mama, utaondoka nawe kijana kwenda huko nilipokuwa nimekuambia kabla, ndipo patakuwa ni makazi yenu kwa muda. Shufania, nitakuja naye mimi kwa sababu kuna mawasiliano hapa nataka nisaidie. Sawa mwanangu, ila naomba msichelewe huko mwendako. Mama akakubali. Shufania akawa ameshuka kutoka ndani ya gari, kisha akawa amezunguka upande wa pili akamfungulia mamake mlango wa gari na kumuongoza mamake hadi ilipokuwa gari aina ya Toyota Hilux alikuwa amekuja nayo Crack akiwa na dada aliyekuwa amehifadhiwa ubalozini mwao. Crack hakupoteza muda akaondoka akimwacha Agent Kai na Shufania wakiwa bado wamepaki pale pale. Vipi, umechoka sana? Akaongea Agent Kai baada ya kumtizama machoni Shufania ambaye alikuwa kaondoa nikabu yake na ninja usoni, anaonekana vizuri, naye akamjibu kwa tabasamu kisha akatikisa kichwa kama bado hajachoka. Vipi, umepokea message iliyokuwa tunaisubiria? Ndio, nimepokea tukiongea na Clark. Alikuwa ni Sheila ametuma namba ya mzee Abubakari Morris. Vizuri, hapa tuna laini mmoja ya adui yetu aliyetangulia mchana. Kiharaka haraka sana kama yeye huyo mzee Abubakari atakuwa anajua namba hii. Naiweka kwenye kifaa maalum kisha naichomeka kwenye kompyuta, tutampigia. Utaongea naye ukijifanya kwamba wewe ni Sheila. Ila kabla ya yote mpigie Sheila umpe taarifa utakachokifanya. Shufania hakusubiri hata zaidi kwa sababu taratibu naye pia alikuwa ameshaanza kuwa kama jasusi kwa kukaa kwa muda mfupi tu karibu na ua la waridi. Akapiga namba ya Sheila. Shosti, hujalala vipi uko hospitali? Akajibu na kuuliza Sheila. Au hospitali safi kabisa, namshukuru Mungu aisee. Baba anaendelea vizuri tu. Asante sana kwa namba ulionitumia. Akajibu Shufania na kuongezea. Haya, asante nawe kwa kwenda hospitali na kunipigia kunijulisha kama kuwa mzee anaendelea vizuri. Vipi, ulimpigia mzee Morris? Hapana, sijampigia bado, lakini ndo nataka nimpigie hapa kwa namba nyingine. Ila naomba uzime simu yako kwa muda kidogo kwa sababu nikimpigia nitajifanya kwamba ni wewe umempigia kwa namba nyingine. Halafu utamuuliza nini? Nitamwambia kwamba uliongea na mimi na unaomba kujua anaishi mtaa upi na nyumba namba ngapi, kisha kitakachokuwa kimefuata kesho nitamtafuta mimi mwenyewe. Naomba Sheila nisaidie juu ya hili na usimwambie mtu kama umenipa namba ya huyu mzee. Hivi kuna nini Shosti unachonificha? Tafadhali hebu Shufani aniambie mimi dada yako, na kuna tatizo gani ambalo maana sikuelewelewi toka uwe karibu na Ramsey Bronze, yani tena mmejuana hata siku tatu bado? Ah, usihofu Shosti, mambo mazuri hayahitaji haraka. Hebu fanya hivyo ndivyo kuomba kwanza. Sawa, nazima sasa hivi kwa kuwa nalala na nishaongea na Sabri. Okay, usiku mwema, nitakupigia asubuhi tuonane wapi maana wote kesho Ijumaa tupo mapumziko. Simu zilikatwa. Shufania akamgeukia Agent Kai ambaye alikuwa akiunganisha kifaa chake kilichokuwa na ukubwa kama modem hivi ili waongee kwa namba waliokuwa wametumiwa. Nisome namba hiyo. Akamwomba Shufania aisome namba. Shufania akasoma namba Agent Kai kama ameandika kwenye kompyuta yake mpakato na kisha kama amepiga ikaanza kuita. Inaita. Iga sauti ya Sheila, jitambulishe kisha elekea moja kwa moja anaishi wapi. Alipomaliza kumwelekeza tu simu ikawa imepokelewa upande wa pili. Halo, halo, asalamu alaykum. Alaikum salam. Nani mwenzangu siku? Sheila Isaiah wa Ramanda Hotel. Oh, ni wewe bana. Namba ngeni? Umebadili au ndo unazo nyingi? Hamna mzee Morris, hii namba ni ya mdogo wangu. Samahani kwa kukupigia usiku. Bila samani, niambie Sheila. Samahani tena, hivi mzee Rafael anaishi wapi? Mzee Rafael wa nini tena usiku wote huu? Simuhitaji usiku, ila nataka kujua anakaa wapi, maana aliniambia kwamba na ndugu yake anataka tumtafutie nafasi kule jikoni. Kwa hiyo hapo ni namba au anakaa wapi? Anakaa wapi moja au hata namba mbili? Ila vizuri kama ukanielekeza anakaa wapi, sababu mimi kesho ndipo mapumziko nitaenda kukubaliana naye vitu. Okay, umesema hii namba ya mdogo wako si ndio? Wewe simu yako iko wapi? Mzee Polisi, mbona maswali mengi sana? Kama hutaki kunielekeza anakaa wapi basi nikate simu na iwe mara mwisho kuwasiliana mimi na wewe. Na hata pale kazini sitaki tena kuniongelesha. Usifike huko, dunia imebadilika sana Sheila. Sasa hapa Kuala Lumpur. Hivyo tunatakiwa kuwa makini sana kwa nyinyi wanawake, watu wanawatumia sana. Sawa, nitakuelekeza ila usije ukasema kama mimi ndo ambaye nimekuelekeza huko. Anaishi Block B Jarani Amani Putra, nyumba ya 304 BJAP / Selangor. Mzee Morris akafunguka baada ya Shufania kumpa tishio dogo tu la kutokutaka kuongea naye. Mzee wetu kama la kwanza anaingia kufanya kazi Aramanda Hoteli pamoja na uzee wake wa miaka inayokaribia 55, alionyesha kuvutiwa sana na Sheila. Hivyo akaamua kufunguka na mara kwa mara kumsumbua Sheila, Akimhitaji kimapenzi bila mafanikio, ingawa binti alikuwa akimridhisha kwa kupenda kuongea naye na hata kumuonesha kana kwamba anaelekea kumkubali. Asante sana mpendwa, naomba nikuache upumzike, tutawasiliana kesho. Shufania aliyekuwa akajifanya kama Shela kameongea. Haya Shela, nikutakia usiku mwema, ila usirudi tena kupiga usiku, utasababisha matatizo kwa mke mkubwa. Na yuko wapi? Amelala leo, amechoka sana, mjukuu anamsumbua, anaumwa sana hivyo. Akimbembeleza mpaka alale ndipo naoga nalala. Haya basi tusije tukamshtua hapa. Akacharuka, usiku mwema. Shufania hakujibu maana agent Kali kata simu kwa kana bija midomo yake ili asiongee kitu, maana alitamani aongee kitu. Msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada katika msimu wa kwanza wa simulizi yetu iitwayo Mshangao. Usikose kuungana nami katika msimu wa pili kujua nini kiliendelea katika simulizi hii. Tayari wameshapata kujua wapi anakoishi Mzee Rafa, ambaye alikuwa amewacholea maadui kwamba bwana huyu Agent Kai amefikia hoteli ya Aramanda Hotel. Sasa wanaomtafuta ye anawawinda kwa staili yake mwenyewe na kuwazima mmoja baada ya mwingine. Safari hii tunaanzia kwa mtaalamu wa kuitwa Rafael. Nini kitakachomkuta? Usikose kuungana nami katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili kuendelea na burudani ya simulizi kali kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. Ikiandikwa na bwana Kaichi M Musa na kusimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya S-Mix hapo msimu wa pili unapatikana. Na kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp 0677062012 ujipatie msimu wa pili sasa hivi mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya kwanza msimu wa pili kwa burudani zaidi. Bye bye.